Ya mwaka mpya. Asante, asante. Labda kabla hatujaendelea mbali sana, nianze kuwafanya muwe familia na hospitali kidogo. Najua mnaifahamu hospitali, lakini angalau muwe, nikisema familia ninataka kusema moja, nisaidie kuwa familia ama kuzoea ama kuelewa kidogo kuhusu hospitali. Nataka muelewe jambo moja kidogo sana. Hapo hospitalini sisi tuna salamu, na salamu yetu najua na nyinyi mtatuambia salamu yenu,
Sawa.
lakini salamu yetu tunasema mgonjwa, alafu tunaitikia kwanza. Mgonjwa kwanza, mgonjwa kwanza. Karibuni sana uongozi wa Meza Huru pamoja na wanachama wa Meza Huru katika hospitali yenu, hospitali ya Sikonge Misheni ama Sikonge CDH.
Mgonjwa kwanza, mgonjwa kwanza. Basi kwa niaba ya viongozi wa Meza Huru pamoja na wanachama wa Meza Huru, sisi kama kikundi ambacho tunachojishughulika na masuala ya kusaidiana kwenye matatizo mbalimbali ikiwepo misiba, harusi na mambo mengineyo. Kwa hiyo leo tumeona ni mwaka mpya, mwaka 2025. Sisi kama wanachama tumeamua angalau kidogo chetu tulichokuwa nacho basi kiweze kuwasaidia watu wengine. Bahati nzuri tumekwenda hospitali nani pale nani ya Wakoma Kidugalo, na sasa hivi tumekuja hapa. Nashukuru kwa haya mapokezi makubwa ambayo mmetuonyesha kwenu hapa. Mimi sikutarajia kama tungeweza kupokelewa kiasi hiki. Ninaamini mnatuthamini. Yaani thamani yenu ya thamani yetu kwenu ni kubwa zaidi ya kile ambacho sisi tumekuja nacho.
Meza Huru shida na raha bata iendelee. Na usiku tupo hatupo? Tupo. Mheshimiwa viongozi wa hospitali, wajumbe wa Meza Huru, mimi kwa jina naitwa Charles Wamjoma, ni mwenyekiti wa Meza Huru Shida na Raha, lakini bata iendelee. Ya leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025. Ni siku ya pekee sana. Yaani ukipata hii tarehe maana yake unamshukuru Mungu. Inawezekana wenzetu hawapo saizi. Inawezekana kuna wagonjwa saizi wanaumwa sana. Lakini Mungu ametupa afya. Tukafikiria kabisa kwamba kama tunakuwa na afya sisi, kwa nini tusiwasogelee na wenye shida kwa siku ya leo? Kwa tumetumia hiyo fursa kuja kuwatembelea watu wenye mahitaji. Tumetembelea Kidugalo, tumewakuta pale wagonjwa wawili, baba na mama, tukaweza kutoa chochote kile ambacho tunacho, tukitambua kwamba sisi tutakuwa na furaha, wenzetu wana huzuni, inawezekana hawana mahitaji fulani, lakini tumewagusa kwa kiasi fulani, ili wakati sisi tunafurahi na wao siku ya leo wafurahi. Ndio lengo kubwa. Lakini haitoshi, tukasema tukija hapa hospitali kuna watu wana mahitaji zaidi. Na ndio maana mtu anakwambia, unasema unaumwa, lakini je, umeshafika hospitali kuwaona wagonjwa ukaona wenzako wanavyoumwa? Inawezekana leo tukiingia udini hapa, mimi naojisikia tofauti, nasema la, kumbe Mungu amenijalia kwa hali hii, mimi nina nafuu kidogo, lakini mwenzangu anaumwa sana, namshika mkono kwa kitu chochote, naweza nikampatia chochote ili Mwenyezi Mungu amsaidie apate afya njema, yaani harudi kama mimi. Ndugu zangu viongozi, Meza Huru imekuwa na kawaida hiyo system kwamba inapenda sana kushiriki kwenye mambo ya kijamii, haijiangalii wenyewe, yani hatuangaliani sisi kama sisi, tunagusa kila mmoja kwa wakati. Mheshimiwa kiongozi, niyazungumze machache kwa upande wa serikali yetu. Najua mpaka tumefika hapa kuna miundombinu ambayo tumeitumia ambayo imejengwa chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuwashirikisha baadhi ya viongozi. Tuna mkuu wa wilaya ya Sikonge Corneli Lucas Magembe, huyo ndio mkuu wetu wa wilaya. Nilikuwa nauliza mjue kwamba huyo ndio mtendaji mkuu na ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Naomba tumpigie makofi. Tumefika hapa kwa usalama zaidi, lakini pia tunalishukuru jeshi la polisi, hatujahangaishwa.
Simu silent.
Tumepita kote, jeshi linatuangalia kwamba hawa watu wanaenda sehemu fulani kwa usalama na tutarudi kwa usalama. Tunashukuru. Lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wa wilaya ya Sikonge.
Nipe.
Hizi taarifa inawezekana akazisikia na inawezekana ameshazisikia, lakini tunafurahia kwa utendaji wake pamoja na TARURA ambayo inaongozwa na Engineer Method. Tumejaribu kupita katika sehemu mbalimbali zilizokuwa wazi ikiwemo barabara za lami. Tumezunguka kote huko halmashauri kwa mkuu wa wilaya, tumepita kule, tumeona jinsi gani serikali inavyofanya kazi kwa ubora zaidi. Hayo sasa ndio utaona kwamba ni mafanikio. Mawasiliano yanahitaji barabara. Leo barabara ingekuwa mbovu tusingefika hapa, lakini miundombinu mizuri, hospitali nako pazuri, tumefika kwa usalama. Tunawashukuru. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, baada ya kusema hayo, jana nilifanya kutoa taarifa huku. Nakushukuru sana Dr. Songoro. Yaani uko active. Nilipokufikishia au kusema sijui mbona mmetupangia ratiba tofauti, ulisema njoni muwasaidie wagonjwa. Tumeukuta uongozi, tumewakuta na wagonjwa, tunafurahi kwa kweli, tunafarijika. Na siku zote ukiwa unawaongoza wadogo, pokea mawazo yao, utafanikiwa zaidi. Baada ya kusema hayo, meza huru, naomba nitamke kwa kadri tulivyofanya hapa, mimi binafsi nawashukuru nyote nyie. Inawezekana msingekuja, sina majukumu mengine lakini mmeona umuhimu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru ndugu zangu hao kwa kujitoa kwa muda wao. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Tutaomba mtupe mwongozo kitakachofuata kama tunaenda kwa wagonjwa ofisi gani, lakini wameniambia meza huru hawa, lengo la kuja hapa ni kuwaona wenye mahitaji zaidi. Yaani tunahitaji yule, unajua kuna utofauti kidogo. Sisi tunataka yule mwenye mahitaji zaidi, yani hali yake tuwe naye karibu. Nafikiri ndio mmeniagiza hivyo. Kwa hiyo hata kama wakiwa wangapi sawa tu tuwaone hao. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Meza huru, shida na
Kwa pamoja. Bata liendelee.
mgonjwa kwanza,
Kwanza
Kwanza.
mgonjwa. Ndio. Kwa kweli tunashukuru sana.
naomba tusikilize sasa
Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wote mlioshiriki kwenye hili zoezi, lakini kipekee sana niwashukuru viongozi kwa maono haya na kulikamilisha hili wazo.
Salumu video sasa hii.
Nadhani mmeipangilia kwa muda mrefu sana na hatimaye limewezekana. Kwa kweli mmefanya kitu kikubwa sana.
Katika hospitali yetu, lakini sana kwa wagonjwa wetu ambao mmewakuta wamelazwa katika wodi zetu, nina uhakika wamefurahi. Na kwa kufanya hiki kitu kidogo au kikubwa kilichofanyika kinaweza kikarudisha hali ya matumaini na pengine wakapona haraka. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki na awazidishie. Najua mmejichanga kutoka kwenye mifuko yenu na kutoka kwenye vyanzo vyenu mbalimbali. Mahali pale mlipopunguza, Mungu aendelee kuwajalizia zaidi.
Amina.
Na mtakapopata fursa nyingine kama hii, msisite kufika na kuwajulia hali wagonjwa wetu, kwa sababu bado tuko kwenye jamii na jamii ndio hii. Ukizungumzia watu wenye mahitaji maalum au wenye mahitaji, huwezi kukosa watu kutoka hospitali au wagonjwa kutoka hospitali. Na kwa kweli nadhani Mungu ataendelea kuwabariki.
Amin.
Asante sana. Asante sana.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.